Mapigano kati ya Marekani na Iran yanaendelea kushika kasi huku yakihamia kwenye miundombinu muhimu. Marekani imeongeza mashambulizi dhidi ya madaraja, bandari na sasa miundombinu ya umeme nchini Iran, huku Tehran nayo ikijibu kwa makombora dhidi ya washirika wa Washington katika mataifa ya Ghuba. Mengi zaidi anatuarifu Iddi Ssessanga.
Jeshi la Marekani limefanya mashambulizi mapya katika jimbo la Hormozgan kusini mwa Iran, likilenga madaraja yanayounganisha bandari ya Bandar Abbas na maeneo ya ndani ya nchi, pamoja na kuangusha mnara wa kudhibiti usafiri wa baharini katika bandari ya Chabahar. Iran imesema tangu mapigano yaanze watu 38 wameuawa na zaidi ya 400 kujeruhiwa, huku mashambulizi ya hivi karibuni yakisababisha vifo zaidi. Kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mashambulizi hayo, Iran imekiri kuwa miundombinu yake ya umeme imelengwa. Wizara ya Nishati imewataka wakazi wa majimbo ya kusini kupunguza matumizi ya umeme, ikieleza kuwa eneo hilo linakabiliwa na joto kali pamoja na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati. Hatua hiyo inaonekana kuthibitisha tishio la Rais Donald Trump la kulenga madaraja na vituo vya umeme ili kuishinikiza Teheran kulegeza udhibiti wake wa mlango wa Hormuz. Kwa mujibu wa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas, kuongezeka kwa mashambulizi katika mlango wa Hormuz na bahari ya Sham kunahatarisha usalama wa usafiri baharini na kunaweza kuvuruga zaidi biashara ya kimataifa.
Across the region, maritime security is under growing pressure.
Katika kanda nzima, usalama wa usafiri wa baharini unaendelea kuwa hatarini. Mashambulizi ya Iran dhidi ya meli za kibiashara katika mlango wa Hormuz yanadhoofisha makubaliano ya muda na Marekani, huku hali katika bahari ya Shamu ikiendelea kuzorota. Huu ni ushahidi kwamba ukosefu wa utulivu nchi kavu unaweza kwa haraka kugeuka kuwa ukosefu wa usalama baharini.
Quickly becomes insecurity at sea.
Iran kwa upande wake imeendelea kujibu mashambulizi ya Marekani kwa kurusha makombora kuelekea mataifa ya Qatar, Bahrain na Kuwait, huku Jordan ikisema ilidungua makombora matatu yaliyoingia katika anga yake. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Iran limedai kushambulia ndege za kijeshi za Marekani zilizokuwa nchini Jordan na kusababisha uharibifu, madai ambayo hayajathibitishwa na Washington wala Amman. Kuwait imeripoti kuwa mashambulizi ya Iran yamesababisha uharibifu mkubwa kwenye mitambo yake ya umeme na wa kusafisha maji. Na kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo huo, Iran imeelekeza mashambulizi yake mashariki mwa Syria, ambako jeshi la walinzi wa mapinduzi limesema limelenga kituo cha kamandi ya operesheni maalum za jeshi la Marekani katika eneo la Ataf kulipiza mauaji ya wanajeshi wa Iran huko Iranshahr. Duru za kijeshi za Syria zimethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo. Katika hatua nyingine, shirika la habari la Iran la Fars linalohusishwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi limechapisha video yenye kichwa cha maneno yanayohoji "Wapi tumue Trump", yani "Where to kill Trump", ikidai kuonyesha udhaifu wa kiusalama katika njia anayotumia Rais Donald Trump kuelekea makazi yake ya Mar-a-Lago. Hata hivyo, uhalisia wa maelezo yaliyomo kwenye video hiyo haujathibitishwa. Pamoja na kuongezeka kwa mapigano, juhudi za kidiplomasia zinaendelea. China na Pakistan zimetoa wito kwa Washington na Tehran kusitisha mapigano na kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Hata hivyo, hakuna dalili za pande hizo mbili kupunguza mashambulizi, huku kila mmoja ukisisitiza kuwa hautosalimu amri katika mzozo wa kuwania udhibiti wa mlango wa Hormuz.
Nam ni Iddi Ssessanga huyu na mkusanyiko yeyote yanaendelea huko Mashariki ya Kati. Na sasa tuelekee nchini Marekani ambapo rais wa nchi hiyo Donald Trump amelihutubia taifa akizungumza kuhusiana na usalama wa uchaguzi na mifumo ya kupiga kura, huku akirudia madai yake ya muda mrefu kuwa kushindwa kwake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kulikuwa na udanganyifu. Trump amesema ni muhimu sasa kuweka sheria kali zaidi za uchaguzi kabla ya uchaguzi wa nusu muhula utakaofanyika mwezi Novemba. Mengi anatuarifu Saumu Njama.
Katika hotuba ya taifa iliyotolewa kutoka ikulu ya White House, Trump alisema mfumo wa uchaguzi wa Marekani uko hatarini na akawataka wabunge waweke sheria kali zaidi za kupiga kura. Trump amekuwa akishinikiza kupitishwa kwa muswada wa Save America Act unaotaka uthibitisho wa uraia wakati wa kusajili wapiga kura, sharti ambalo tayari lipo, pamoja na kitambulisho cha picha wakati wa kupiga kura na masharti mapya kwa kura za posta. Hata hivyo, muswada huo hauna uungwaji mkono mkubwa hata ndani ya chama chake. Aidha, Trump ameituhumu China kwa kile alichodai kuingilia data za uchaguzi wa Marekani.
I'm announcing the immediate declassification.
Natangaza kufichuliwa mara moja kwa taarifa muhimu za kijasusi zinazoonyesha udhaifu wa kushangaza katika mifumo yetu ya uchaguzi.
Kwanza, zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha miaka kadhaa kuanzia mzunguko wa uchaguzi wa mwaka 2020, China ilifanya kile kinachoaminika kuwa uvunjaji mkubwa zaidi wa data za uchaguzi katika historia na kupata kwa njia zisizo halali taarifa za wapiga kura milioni 220 wa Marekani.
220 million U.S. voter files.
China imekanusha madai hayo ikisema haijawahi kuingilia uchaguzi wa Marekani na haina sababu ya kufanya hivyo, na kuitaka Washington iachane na kile ilichokiita mashtaka yasiyo na msingi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Lin Jian, amesema madai yanayotolewa na Trump ni ya kutungwa, ni matusi ya kimaksudi na tayari yamethibitishwa kuwa hayana msingi wowote. Trump pia alidai kuwa zaidi ya watu 250,000 wasiokuwa raia wa Marekani wamesajiliwa kupiga kura katika majimbo manne, madai ambayo hayajathibitishwa na mamlaka za uchaguzi. Katika hotuba hiyo, Trump pia alivishutumu vituo vya televisheni vya Marekani vilivyokataa kusitisha vipindi vyao ili kurusha hotuba yake moja kwa moja, akiwataja ABC na NBC na kudai bila ushahidi kuwa vilihusika katika njama ya kuingilia uchaguzi. Wademokrat wanamtuhumu Trump kwa kujaribu kupunguza imani ya wananchi katika uchaguzi wa Novemba, wakati wa Republican wakihofia kuwa kutopendwa kwake kunaweza kuathiri nafasi yao ya kudhibiti bunge. Senata Dick Durbin ameitaja hotuba ya Trump kama jaribio hatari la kufufua uongo uliokwisha kupingwa ili kudhoofisha uchaguzi kabla ya hata kura kupigwa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, hii ni safari matangazo yetu ya mchana. Sasa ni uchambuzi wa ripoti zetu mchana huu kwenye matangazo yetu haya ya DW Kiswahili. Na sasa tunaendelea na uchambuzi wa ripoti zetu kwa kutazama ripoti nyingine. Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vikiendelea kwa mwaka wake wa nne, takwimu mpya zimefichua gharama kubwa za kibinadamu inayowakumba Waafrika walioajiriwa kupigana mstari wa mbele katika vita hivyo. Ripoti ya kundi la ufuatiliaji la Stop Russian Recruiters inaonyesha kuwa zaidi ya Waafrika 300 wamepoteza maisha kwenye vita hivyo, jambo linalozusha wasiwasi mkubwa kuhusu uajiri wa wapiganaji kutoka bara la Afrika. Shisia Wasilwa na kina cha taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Wakenya 59 ni miongoni mwa Waafrika 485 waliothibitishwa kufariki wakipigana upande wa Urusi nchini Ukraine. Kundi hilo linasema kuwa Waafrika 2984 kutoka mataifa 40 walitia saini mikataba ya kijeshi na Urusi tangu uvamizi wa Ukraine mwaka 2022 na kwamba mmoja kati ya kila sita sasa amethibitishwa kufariki. Cameroon ndio iliyopoteza raia wengi zaidi ikiwa na vifo 104 ikifuatiwa na Ghana 85, Misri 81 na Kenya 59. Urusi imethibitisha rasmi vifo vya Wakenya 19 huku serikali ya Kenya ikisema kuwa raia wake watapelekwa tena kupigana mstari wa mbele nchini Ukraine. Kwa upande wa Kenya, orodha waliofariki inapingana na kauli za awali za maafisa wa serikali. Ingawa Urusi ilithibitisha rasmi vifo vya Wakenya 19, pia ilieleza kuwa wale walio na mikataba ya kijeshi walipaswa kuitimiza hadi mwisho. Wakenya 32 hawajulikani waliko kwenye vita hivyo. Baadhi ya Wakenya walipelekwa vitani siku chache tu baada ya waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi kuitembelea Moscow mwezi Aprili na kuhakikishiwa na mwenyeji wake waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwamba uajiri wa Kenya ungesitishwa. Wanaharakati wameshinikiza serikali kufikia mzizi wa tatizo hili. Hassan Khalid ni afisa mkuu wa shirika la Haki Afrika.
Serikali ichukue hatua mwafaka kwa wale maajenti wote ambao wamehusika na sakata hii.
Ripoti hiyo pia imechapishwa wakati ambapo kampeni za mtandaoni za kuwashawishi Waafrika kujiunga na jeshi la Urusi zimeongezeka tena licha ya kuongezeka kwa idadi ya vifo vya wapiganaji wa kigeni. Wataalamu wa kupambana na biashara haramu ya binadamu wanasema mbinu za uajiri zimebadilika huku Facebook, Telegram, WhatsApp na majukwaa mengine ya mtandaoni yakitumiwa zaidi kutangaza nafasi zinazoonekana kuwa ajira halali. Wanasema wengi waahidiwa kazi katika sekta za ujenzi, usalama, usafirishaji au viwandani, lakini wanapowasili Urusi hushinikizwa kusaini mikataba ya kijeshi. Familia nyingi zimeendelea kuliomba bunge la Kenya lichunguze mawakala wa uajiri wanaofanya kazi nchini Kenya, zikisema kuwa waathiriwa wengi walidanganywa kupitia matangazo ya kazi.
Kazi mtandaoni yaliyoahidi mishahara mizuri nje ya nchi. Susan Mora afahamu hatma ya mumewe.
Hakunielezea kama yuenda country gani, aidha amekufa, aidha yuko mzima, afadhali tu wamlete, yani tuone tu hata mwili wake.
Wanaharakati wanasema kusitisha uajiri huo kutahitaji zaidi ya makubaliano ya kidiplomasia kati ya serikali. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.